Mungu anapotaka kuleta uamsho kwenye taifa, kuna makundi matano atahusika nayo. Kundi la kwanza ambalo Mungu atahusika nalo ni watu ambao wamechoka, tired people. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu
There are people who serve God, but they are tired.
lakini wamechoka. Kwa hiyo uamsho wa Mungu unapotaka kuja, anawaamsha hao watu kutoka katika kuchoka kwao, anawarudisha kwenye njia sahihi.
So when the revival comes, he awakens these people to in the line of the revival.
Kundi la pili ni kundi la watu ambao ni vuguvugu.
The second group of people. These are people who are lukewarm.
Unanisikia kitu nasema? Vuguvugu kabisa, yani maybe hawajui ama wanajua lakini wako vuguvugu.
These are lukewarm. What they know or they don't know, but they are just warm.
Uamsho wa Mungu unapokuja,
When the revival comes,
unawainua na hao watu wanaingia kwenye moto wa Mungu ndani yao,
it lifts them, they get in the fire of God.
wanaenda kupeleka injili ya Kristo inapotakiwa kwenda.
So they send the gospel of Christ were supposed to be.
Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wana kiu na wana njaa na wana shauku ya kweli
The third group is the group of people who have the true desire for the word.
na wana msukumo wa kweli kuleta uamsho kwenye taifa.
They have the inner drive to bring the revival in the church, in the country.
Lakini kundi la nne ni kundi la backsliders, watu ambao walianguka. Ama
But the fourth group is the group of those who backslide.
kuna tatizo kwenye hii nchi, kuna makundi mawili kwa wachungaji, kuna makundi mawili kwa waimbaji.
There's a problem in this country. There are two groups of the pastors. There are two groups of singers.
Wako waimbaji ambao wanasema wao ni watakatifu sana
There are singers who say they are holy.
na wala hawawezi kushirikiana na waimbaji wengine ambao yamkini wametokea kwenye historia za kidunia ama wametokea mahali fulani. Wakiwatazama namna hii wana picha mbaya juu yao, wanasema hawa watu hawajaokoka. Mungu hawezi kushuka mahali penye makundi.
God cannot come to a place where people have factions.
Uamsho wa kweli wa Mungu ukija kwa waimbaji,
When the true revival comes to among the singers,
hata wale ambao wameanguka, mnawaona wasiofaa, wanaamshwa na Mungu, wanainuka, wanaanza kutembea sawasawa na Mungu anavyotaka.
even those who consider entities, they begin to raise up and walk with the God.
Taifa hili litazidi kuchelewa sana kiuamsho kwa sababu ya wachungaji.
But this country, we are getting late in revival because of the pastors.
Kanisa hili litazidi, taifa hili litazidi kuchelewa sana
The nation continue to keep late because of the circumstances that we are seeing.
kwa sababu ya mazingira tunayoyaona. Binti huyu Mungu amemleta hapa afinyangwe, atengenezwe, afae.
This lady, God brought her here to be molded.
Na mimi nataka tumuombee kama ambavyo amesema nitamuombea.
And I want us to pray for her. As she said, I will pray for her.
Lakini huu ujumbe ufikie waimbaji wa Tanzania.
But this message should go to all singers in Tanzania.
Nikiwa Jerusalem pia Mungu alisema niombe, nitakuombea wewe, nitamwombea na Beatrice
When I was in Jerusalem, God said I should pray.
na Rachel, come here.
I pray for you and for Beatrice and also for Angel.
Alafu panda pale ofisini kwangu, nimeleta skafu kwa ajili yao, nitawavalisha tena kama alama ya utume na nafasi ya Mungu kwenye taifa la Tanzania.
And bring the scarf, I'll make them to put on as a mark of revival of the work of God in the Tanzania.
Natamani waimbaji wa Injili Tanzania, na tuna kongamano nao sijui tarehe 20 na ngapi ile.
I desire the gospel. I desire the gospel singers of this country.
Tarehe 27, I don't know.
We have a conference with them, I think, on 28th.
Nitakutana na waimbaji wa Tanzania.
I'll meet with all the gospel singers.
Mungu ana neno na mimi, ameniambia juu ya waimbaji.
He has given a word for me for gospel singers.
Nikiwa kwenye ziwa la Galilaya, Mungu akaniambia hivi,
When I was in the Sea of Galilee, God said like this:
utambi utoao moshi
the smoking flax will not be quenched.
sitauzima. Utambi utoao moshi sitauzima.
The smoking flax will never quench.
Nikamuuliza Mungu nini?
I asked God what?
Akaniambia wako watumishi wangu wengi waimbaji
He said there are many ministers who are gospel singers.
ambao ni kama moto wao na neema yao adui ameshaichukua na ameiba. Wengine imebidi wabaki tu na vipawa na karama, lakini ule utukufu wa Mungu umeshaondoka.
Their fire has been taken. That glory of God is not again with them.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 20 anasema mwanzi uliopondeka hautavunjwa.
If you tell 20,
Mwanzi uliopondeka hautavunjwa, wala utambi utoao moshi hautazimika.
the broken reed will not be the broken reed will not break. The smoking flax will not quench.
Huu ndio upendo Mungu alionao juu ya watumishi wake.
This is the love of God to his ministers.
Wakati unaona kana kwamba ndio wanakaribia kufa watapotea, anasema hujajua huo ni utambi utoao moshi na sitaruhusu uzimike.
You see, they are almost dying. You don't know that is a smoking flax.
Wakati unaangalia unasema sijui anaweza, hujajua huo ni mwanzi ambao umepondeka kidogo tu, wamejeruhika kidogo tu, adui amewapata ama amewaonea ama amewaharibu ama amewafanyaje, lakini kupondeka kwao hakunifanyi ni utupe mwanzi wangu.
When you see like they are going to die, that's a broken reed. They are bruised. The enemy either may God or maybe destroyed them. But that does not mean that they should be thrown out.
Mungu atawatengeneza na atawafanya watu hao kuwa watu wakubwa.
You and create you.
Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nisisitize.
Holy Spirit said I should emphasize.
Uamsho ukija, utakuja kwa watu waliopoa, wataamshwa.
When the revival comes, it will come the people who are warm, they will be revived.
Utakuja kwa watu ambao wamebackslide, wameanguka kabisa.
Will come the people who has backslidden, who has fallen.
Sasa wewe kama uko kwenye moto unawadharau ambao wameanguka, una hatari.
If you are in the fire, despite those who have fallen, dangerous.
Kwa sababu Mungu atakapopita atawatumia wao na utabaki unashangaa.
When God comes, He will use them and you'll be surprised.
Uamsho utakapokuja, hausimami na wenye haki peke yao.
When the revival comes, it not stand only with the righteous people.
Wachungaji waue makundi
Our pastors with the group, they should kill their groups.
na waimbaji wa injili waue makundi,
And the gospel singers should kill groups.
na upendo wa Mungu utawale katikati ya kanisa,
And let the love of God reign in the nation, in the church.
utawale katikati ya waimbaji.
Let it reign among the gospel singers.
Yaweza kawa kuna vitu hamkubaliani, lakini lazima mkumbuke mnakubaliana kwenye upendo wa Mungu uliowaunganisha ukawaokoa wote.
There might be you don't agree in certain things, but you must agree you are united by the love of God.
Si kila mtu ataniunga mkono Daniel.
Not everyone will change only.
Taifa la Tanzania tumeshachelewa.
We are late in Tanzania. We are late.
Tumeshachelewa. Tuondoke kwenye dini, tuondoke kwenye kujihesabia haki, na Mungu alikusanye kanisa lake mahali pamoja.
Let's move from religion, move from counting ourselves righteous, and let God gather his church together.
Simama kwa miguu yako. Simama, nyosha mikono hapa.
So stand and raise your hands.
Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya Bella.
God, thank you for Bella.
Asante kwa ajili ya maisha yake ya kiroho.
Thank you for her life.
Asante kwa kumuokoa.
Thank you for saving her.
Asante kwa kumtakasa.
Thank you for sanctifying her.
Asante kwa kumfanya mtumishi wako na mwimbaji katika nchi hii.
Thank you for making her your minister and making a gospel singer in this country.
Asante pia kwa neema hiyo hiyo kwa ajili ya Beatrice na kwa ajili ya Rachel.
Thank you for the same grace for Beatrice and for Angel.
Mungu uliye hai, siku ya leo ninaomba niwaombee watu hawa kwako na nitangaze mbele ya watu hawa na Tanzania hii.
Living God, today I want to put these people to you, and I declare them before these people in this Tanzania.
Wewe unayewatumia watu wote, wewe ambaye unafanya mambo ya ajabu, ninaomba uguse maisha yao.
You who do mighty work, I pray, touch their lives.
Ninaomba uwatakase.
I pray, find them.
Ninaomba uwaoshe.
I pray, cleanse them.
Ninaomba uwatumie ile neema iliyokuwa juu ya wana wa Asaf katika nyakati zile za kina Daudi, katika nyakati zile za kina Musa, hiyo neema ikawe juu yao watu hawa katika jina la Yesu.
Use them. The grace upon the children, the sons of Asaph, in that time of Saul, in the times of Moses, grace be upon them in the name of Christ Jesus.
Zile historia mbaya watu walizonazo kwenye fahamu zao, kwenye mioyo yao, juu yao, Mungu zifute kabisa, na wape mioyo ya kutengenezeka, wape roho ya utii, wape roho ya unyenyekevu, waepushe na majivuno katika jina la Yesu.
The bad history people have in their mind, in their hearts, against them, God delete them completely and give them the heart to reconcile. Give them the heart of obedience and humbleness. In the name of Jesus, I announce blessings upon them.
Natangaza baraka juu yao, mbingu ziwatambue tangu siku ya leo, na wanadamu wawatambue tangu siku ya leo.
Let heaven know them from today. And men should understand them from today.
Endelea kuwafundisha shule yako ya kiroho, watenge kabisa na kila aina ya dunia hii, na yale yaliyo madhaifu yao wafunulie kwenye mioyo yao, wageuke,
Continue to teach them in your spiritual school. Separate them from all kinds of the world. Reveal their weaknesses in their hearts for them to turn around.
na yale utakayotupa juu yao wayapokee kwa mioyo yao yote, ili wakalifae kanisa la Tanzania
And that which you put in their heart, let them use them to be good in the nation.
katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako.
Lift your hands.
Njoo Bella, nipe moja hii.
Come, Bella. Give me one.
Hizi nimenunua pale Jerusalem
I bought this from Jerusalem.
na kufunga skafu hii
So I tied you this scarf as a sign that God to accept you,
kama alama ya Mungu kupokea, Mungu kuinua zaidi, Mungu kufikisha mbali zaidi, Mungu atakaye kutengeneza, atakaye kufinyanga zaidi, kama ambavyo ulisema nifinyange unifanye kama utakavyo, ili watu wakikutazama Tanzania wakamuone Mungu, ili watu wakikutazama Kenya wakamuone Mungu, ili watu wakikutazama Marekani wakamuone Mungu, wakamuone Mungu katika mwenendo wako, wakamuone Mungu katika kuvaa kwako, wakamuone Mungu katika kusema kwako.
lift you high, to take you far. God will mold you more. As you say, mold me, mold me the way you want me to be. When people look at you in Tanzania, people should see God. When people look at you in Kenya, should see God. When people watch you in Marekani, they see God in your character. See God in your good. Amen.
Skafu hii ni alama katika ulimwengu wa roho ya kwamba tangu leo Mariamu Sakayaba, ya kwamba utafinyangwa na kuwa sawasawa na Mungu anavyotaka.
Amen.
Karabasukurabashatarabakosa reko sandarabakoria na mako, uchumi wako ukafunguke, mahusiano yakafunguke, ndoa ikawe sehemu ya maisha yako. Mungu akakutoe kwenye mipaka ya bara hili, bara la Afrika na hata nje ya Afrika.
Asia na Amerika na njia zote zikasikia ya kwamba Mungu anakutumia na anafanya kupitia wewe waliovunjika moyo wakajengwe, kupitia wewe waliochoka wakainuke, katika jina la Yesu aliye hai. Mpe wimbo wake aimbe, unifinyange. Panda pale uimbe huo wimbo. Njoo Beatrice. Karabashanda rabakori abasa. Na kufunga skafu hii kama alama. Wito wako na kipawa chako ambacho Mungu alikiweka ndani yako hakitapingwa na mizimu, hakitapingwa na miungu, na kurudisha kwenye anga, anga la Tanzania, anga la Kenya, anga la Uganda, anga la East Africa, anga la Afrika, anga la dunia nzima.
Amen. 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 Amen.
Amerika ikasikia, dunia ikasikia ya kwamba Mungu anakutumia tena. Utakatifu ukaonekane kwako, uchaji ukaonekane kwako. Mungu anayeinua watu ayakuinue na wewe tena. Karabashanda rabakuria masaka ya bahaya. Neno la Mungu linasema, mwanzi uliopondeka sitauvunja.
The broken reed will never be broken.
Na neno la Mungu linasema utambi utoao moshi sitauzima.
The smoking flax will not quench.
Recho Masi, natangaza katika jina la Yesu, let the spirit of revival, ile roho iliyokuwa juu ya wana wa Asafu, nasikia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuongezea neema juu yako. Katikati ya ile roho iliyokuwa juu ya wana wa Asafu, Mungu anaiachilia juu yako katikati ya watu ambao watasimama na kuimba kama wana wa Asafu. Hiyo neema iwe juu yako. Can you sing? Kaya mana na na no sakai.
Oh,
Stand up and worship the Lord.
maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Wimbo huo ni halisi kwako mwenyewe.
Ni kiu yangu Bwana, ni haja yangu, mimi nifanane nawe. Hey, yaradabasota yarabakosha yarabasota.
Hallelujah.